Vile nilisikia ako na kansa, hiyo najua ni kusituka kwanza, kwa sababu ni kitu hata sijawahi kusikia ni kitu gani hiyo kansa. Sababu nilikuwa mimi nasikia kansa lakini sijawahi kusikia. Tukaambiwa tutafute njia ya kutibiwa. Na vile tuliambiwa kwa njia ya kutibiwa, ndio tukapeleka yeye Kenyatta.
Nilifikiria nikasema, nitakufa niache hii watoto wangu watakaa aje? Lakini nikasema Mungu, kama nilitoka Teta, niko na Mungu, nitakufa. Sasa niko na roho, na hiyo roho nasema niko hai, nitaangalia watoto wangu na hii ugonjwa itaisha. Nikakatwa hiyo matiti September last year. Nikakaa hapa wiki moja, alafu nikarudi kwa nyumba.
Akatibiwa kidogo akawa discharged. Kutoka huko nikaandikiwa madawa ile inatakiwa akuwa akitumia akiwa kwa nyumba. Lakini tayari alikuwa amewekewa kitu kwa matiti inatoa damu inaingiza kwa container. Sisi tunakuwa tukimwaga, tukioza tena naendelea. Hiyo madawa niliandikiwa, waliandika moja ilikuwa inanunuliwa sijui 510. Ndio ilikuwa itakuwa tablets kama 21. Ndio tukajaribu njia nyingine, tukaenda tukanunua na madawa mengine. Nikatafuta daktari ndio akakuja kwa nyumba akiwa akiendelea kumtunga masindano na hiyo madawa niliambia ninunue. Ndio akaendelea, kaendelea, sasa ikafika katikati ndio sasa nikalemewa njia ya kifedha. Akakaa kama miezi 3 4 hivi. Ndio tukaenda kutafuta njia nyingine kama tutapata njia ya usaidizi. Hiyo ndio nikashindwa.
Nimesikia tu inaumauma kidogo na nasikianga ni kune, lakini nikaambia hawa daktari hiyo nini hiyo shida, wakaniambia kwa sababu ukiendelea hii matibabu hiyo itaisha. Hiyo wakaniambia nitaweza endelea na chemotherapy. Sasa hiyo chemotherapy shida ndio ilitokea ya pesa.
Kifini nimebadilisha maisha yetu ni juu ya kutumia tuseme kama pesa. Vitu hao walikuwa wanaenda shule, pengine sasa wamekwama kidogo, hawaendi kama vile walikuwa wanaenda.
Now my daughter is in KMTC at KNH. So that's when I told my daughter, since you are here in KNH, why can't you find out if KNH can be able to assist her in getting the treatment without payment? Then she went round asking, but she told me, Mom, KNH, they can't, they don't have such a facility in their hospital. But I've met a doctor by the name Dr. Okumu, who has said he can write for me a letter, then we take it to Safaricom for help. So that's when now she went her personally to Dr. Okumu. Dr. Okumu wrote her the letter, and then she brought the letter to me. So when we went to Safaricom, actually, we didn't know what we were doing. We didn't know we had to write a letter or application letter or anything to explain ourselves. So we just took the letter itself from Dr. Okumu with nothing. But good enough, on top of the envelope, I'd written my number. So Safaricom took the initiative using that number to find out more from me. So that's when they called me and told me, Ma'am, you brought us a letter here, but there is nothing you are explaining yourself. Why can't you write an application letter to explain the situation of the patient and why she needs the help? So now that's when we wrote the letter, and then we brought it to Safaricom. We gave it to Coletta to forward. That was now around October, November there. So that's when now she, after that she went home to see her children. So we were waiting for the reply from Safaricom. So that's when now they called me in May, June. Actually, it was the beginning of June that Safaricom have done something. They are going to give the patient money for chemotherapy worth 150,000.
Actually, it's very difficult, especially when she has had her chemotherapy session. She's normal down. She vomits whenever she takes anything. She vomits, she diarrheas, she's very tired. There is a lot of heat in her body. And then sometimes she feels like itching, pinching in the skin all over. So actually she's down, she can't even move, and she can't even go to the toilet. We normally give her a packet to help herself with, and then we normally go and pour it in the toilet. So it's actually hectic, and it is, I don't know how I can put it. Iko na huruma sana, una feel it.
You make them to be comfortable. Ask them if they have any pain or if they are vomiting. You try to control all those. We try to give them what we call quality life. Even though they are in bed, they need that quality life. So friendly to them, talk to them, encourage them. Still they have life to live.
When she's going for chemotherapy, I have to prepare for her food to take when she's having the medicine being infused in her blood. Then I have to look for transport. We have to board a vehicle, me and her to Kenyatta, to and from. I have to stand by her until everything is finished. I bring her back to her house, and then I go back to my house.
Sasa huyu mwenzangu vile aligonjeka, yeye alikuja hapa na mimi nikabaki huko Kisii na watoto. Lakini saa ingine huwa anakuja namwangalia vile anaendelea, namwambia usikufe moyo, Mungu wako tu utapona.
It's very challenging because this patient may make it or not. So you have to encourage them how they are going to make it. You have to tell them, even though they lose their hairs, it's better for them to lose their hairs, but they be alive than losing their life because of hair.
Show them love and concern, because at this stage they really need people close to them, and they need a lot of love, and they need to be taken care of in a delicate manner so that they don't feel it. Naweza sema kwa Kiswahili, wasiji, now I don't know. Wasiji, they don't give up in life, that there is always life after the treatment.
We encourage them, even though they don't have one breast or the other. Sometimes they don't have balance, because if we don't have one breast, we have the other, we don't have balance. Or if we don't have both, the time we are walking, they feel they don't have something. So we encourage them to get this cosmetic breast, and they are going to keep balance. It's a bit difficult, but we have to talk to them, talk with the child, give the child love, make her or him feel at home, even though this child is in hospital. Or even make the mother comfortable. Tell them they are going to make it. Encourage them all the time. Keep on talking to them.
Niliwaelezea mama yenu amekatwa matiti. Tena uzuri akakuja nyumbani, wakaona. Nawaambia mama yenu atakuja tu, atapona arudi.